Siku ya 8 tangu tumeanza mwezi wa sita, kwa maana hiyo namaanisha ni tarehe 8 ya mwezi wa sita mwaka 2020. Dakika zako chache nzuri hivi ambazo zimesheheni habari za uhakika zinazoweza kukutoa sehemu moja na zikakupeleka mahali pengine. 111 itakuwa mahali hapo, lakini pia TOCHI imeangaza mpaka viwanjani ambapo sitakuwa peke yangu siku ya leo, nitakuwa na Fatma Likwata. Fatma, niambie mambo vipi?
Mambo poa kabisa Harris, za siku mbili tatu.
Nzuri kabisa. Darema leo alikuja?
Amekuja.
Ndio maana umenoga. Niambie kwa michezo kuna nini leo?
Kwenye viwanjani leo bwana, timu ambazo za ligi kuu soka Tanzania bara zimeanza tambo. Najua ligi inaanza tarehe 13.
Wow.
Kwa hiyo zimeanza tambo hususani kwa timu ndogo kuwatambia vigogo Simba na Yanga katika michezo hiyo ya kwanza. Mwadui anacheza na Yanga, lakini Coastal Union watacheza na Namungo.
Basi nasubiri kwa hamu utatujuza vizuri.
Sawa kabisa.
Mimi ni Harris Kapiga, karibu. Leo ni siku ya bahari duniani. TOCHI Clouds habari inaangazia siku hiyo huku mkoani Mtwara, ambapo baadhi ya watumiaji wa bahari ya Hindi katika feri ya manispaa ya Mtwara Mikindani wenyewe wamekiri kwamba rasilimali hiyo kuwa msaada mkubwa katika uchumi wao na mkoa kwa ujumla. Tuungane na Juma Mohamed kwa taarifa zaidi.
Yes, mtazamaji wa Clouds TV, leo ni siku ya bahari duniani. Tunapozungumzia katika mikoa ambayo inanufaika na rasilimali ya bahari ni pamoja na mkoa wa Mtwara. Hapa nilipo ni eneo la feri ya mkoa wa Mtwara, hapa katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Ni sehemu ambayo wananchi wanajipatia kipato chao kupitia swala zima la uvuvi, uvuvi ambao unafanyika kutokana na uwepo wa bahari.
Tunahamasisha wenzetu juu ya utunzaji wa bahari na mazingira yake, na ndio kwa kupitia jambo hilo ndio maana sasa hivi hujasikia kokolo wala ile milipuko ya baruti.
Na labda pengine tukizungumzia upande wa changamoto, mnapata changamoto gani hasa kutokana na shughuli zenu mnazozifanya huko?
Sheria haziendani na watu tulio nao. Kwa mfano, mimi nikitaka kwenda kuvua samaki Lindi, nitaenda kuvua soko likiwa liko Mtwara hapa, nikitaka kuchukua, sheria inataka niwe na gari ambayo ina ice moja kwa moja, lakini kutoka Lindi hadi Mtwara hakuna mvuvi wote ambaye ana ice, gari ya ice kwa kuleta mzigo wake hapa.
Ninaye hapa mwanamama ambaye anashughulika katika fukwe hizi za bahari kuangalia namna ambavyo bahari hii inamsaidiaje. Dada, karibu sana.
Kina mama wasikae tu, wasibweteke nyumbani kuwasubiri tu mabwana zao, waje tushirikiane huko hapa kuchukua samaki tunaenda kuuza.
Unadhani ingekuwa Mtwara hakuna bahari, unafikiri tungekuwa tunaishi katika mazingira gani?
Tungekuwa tunaishi katika mazingira magumu sana, kwa sababu itakuwa changamoto za kimaisha zitakuwa hakuna.
Ni miongoni mwa wananchi ambao wananufaika na uwepo wa bahari katika eneo hili la feri hapa katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo ni siku ya bahari. Nimezungumza, umewasikia viongozi lakini pia na wachuuzi wa samaki katika eneo hili. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV.
Asante sana Juma Mohamed kutoka kule Mtwara. Baada ya TOCHI kutoka Mtwara, sasa iko Dodoma ambapo bunge lenyewe limepitisha maazimio mawili likiwemo la kumpongeza Spika wa Bunge Job Ndugai kwa utendaji wake wa kazi kwa bunge la 11 na pia kuna la kuitaka serikali kutobadilisha uamuzi wake wa kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Zaidi fuatana na Rachel Chizoza.
Muhimili wa bunge umekuwa na kazi ya kutunga sheria ambazo zinasimamiwa na mahakama, lakini pia imekuwa ikisimamia serikali. Kiongozi wa muhimili huu kwa bunge hili la 11 ni Spika wa Bunge Job Ndugai, ambaye leo amepongezwa na bunge kwa mambo mengi aliyoyafanya ikiwemo kubana matumizi, lakini pia kuendesha shughuli za kiutawala.
Bunge la 11 ndo bunge lenye idadi kubwa la wabunge vijana na wabunge kutoka vyama vya upinzani kuliko kipindi chochote cha historia ya nchi yetu. Hivyo kwa vyovyote vile, uendeshaji wa bunge lenye mchanganyiko wa namna hiyo unahitaji kiongozi shupavu.
Azimio jingine lililopitishwa na bunge ni la kuitaka serikali kutobadili maamuzi ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi.
Kuitaka serikali na taasisi zake Kutohamisha kwa namna yoyote shughuli za serikali kutoka Dodoma kwenda sehemu nyingine yoyote nchini.
Maazimio hayo yote mawili yakaungwa mkono na wabunge.
Kuhamia makao makuu Dodoma kumerahisisha mambo mengi sana, hasa katika utendaji wa shughuli za kiserikali.
Bunge hili alivyoliendesha ndivyo alivyokuwa tangu mwanzo akiwa naibu spika kama wewe. Kwa hiyo sifa zote anazo.
Waswahili husema kwenye wengi pana mengi, na ndivyo ilivyokuwa katika mjadala wa maazimio hayo ndani ya bunge, ambapo baadhi ya wabunge wameonyesha kuto kuunga mkono maazimio hayo, kwamba hawakuridhishwa na namna ambavyo yamewasilishwa. Unatazama Clouds TV, mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza. Na sasa ni 101. Wakati maandamano yaliyoibuka baada tu ya kifo cha George Floyd yakishika kasi duniani, watu wengi wamezungumza kuhusu suala la ubaguzi wa rangi katika jamii, lakini huku maandamano yakidumu kwa zaidi ya siku 10. Kwenye mtandao wa Skype hapa sasa nazungumza na Lusajo Kioso kutoka jiji la New York huko nchini Marekani. Ndugu yangu Lusajo, naomba utuambie sasa maandamano hayo tangu yameanza, tumeona kumekuwa kuna purukushani za hapa na pale na vitu vingi vimeongewa na watu wengine wamesema. Hebu tuambie sasa kwenye suala zima la ubaguzi wa rangi uliokuwa umefanywa na polisi Marekani huko. Sasa je, kuna mabadiliko yoyote labda ambayo yametokea tangu purukushani hii imeanza?
Kumekuwa kidogo na mvutano mvutano na maandamano ya hapa na pale. Of course maandamano ni ya amani, lakini kama unavyojua msafara wa mamba na kenge pia wamo. Basi wapo wale ambao wanaingia kwenye maandamano kwa ajili ya kutaka kujifurahisha. Wanaenda kuiba kwenye maduka ya watu, wanachukua vitu vya watu, wanavunja. Wengine hata wachukui kitu, wanavunja tu hasira tu, unajua, ili mradi tu mtu ametoa hasira zake. Kwa hiyo hayo ndio hasa yanayoendelea kwenye maandamano ya hapa Marekani.
Asante sana Lusajo kuungana na mimi, lakini kwa sasa TOCHI inaangazia utamaduni ule wa kupeana mikono na kukumbatiana wakati wa kusalimiana. Utamaduni huu umekuwepo kwa jamii nyingi tu hapa nchini, lakini wengine ikiwa ni utamaduni wao ambao umekuwa ukirithishwa kizazi na kizazi. Lakini sasa inaelezwa kuwa kukumbatiana ni ishara ya furaha pamoja na upendo miongoni mwa watu katika jamii mbalimbali nchini. Lakini janga la COVID-19 lenyewe limeleta changamoto. Watu hawatakiwi tena kupeana mikono wala kukumbatiana. Tupate taarifa zaidi kwa Paul James Swea.
Janga la ugonjwa wa korona limeleta changamoto kwa baadhi ya jamii za Kitanzania, kwani miongoni mwa tahadhari zilizotolewa na wataalamu wa afya ni kuepuka kukumbatiana na kupiana mikono. TOCHI ya Clouds TV ikataka kujua kutoka kwa baadhi ya makabila hali ikoje. Kuna kitu wanadhani kimepungua katika utaratibu wao wa maisha, hasa wakati wa kusalimiana.
Kama Wahehe, kwa sababu tulikuwa tunakumbatiana, kubusiana kwenye mila zetu sisi, lakini saa hizi hatubusiani wala kukumbatiana, tuinone ligi lakini nengino de hamna, tuipata shida sana.
Sisi Wahehe kwa mila na desturi tumezoea sana tukikutana tukumbatiane, tujibusu, ile ya kuinonela. Sasa wao zinakuwa nyingi. Sasa hivi unakwenda unasema mnogage, unapiga teke au unafanya hivi.
Hebu twende huko Bomang'ombe mkoani Kilimanjaro. Mmoja wa wenyeji wa eneo hilo anakiri utamaduni wa kupeana mikono kwa sasa umepungua, kwa sababu elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona imewafikia wengi.
Hilo kwa kweli lipo, pamoja na kwamba utamaduni wetu ulikuwa kwamba ili mtu ajue umemheshimu ni kumsalimia kwa mkono, lakini kutokana na hali halisi kwa kweli mimi ni shuhuda kwamba hakuna mtu anasalimiana mwenzake kwa mkono.
Watanzania, korona bado ipo, tuendelee kuchukua tahadhari. Wakati hayo yakibainika hapa nchini, huko kwenye mataifa ya magharibi utamaduni wa kukumbatiana ni sehemu ya maisha yao, lakini sasa watu hawawezi kufanya hivyo tena. Lakini kwa sababu huu ni utamaduni wao, baadhi ya watu wamebuni mbinu za kuwawezesha kukumbatiana, mbinu ambayo ni salama dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kama unavyoiona familia hii, hisia za upendo zinatawala kwa kila mmoja wao, na wanaamini kwa kufanya hivi wanaongeza furaha katika mioyo yao.
Asante sana Paul James Swea.
Serikali imeagiza bodi ya VETA kuhakikisha kwamba mafunzo ya ufundi stadi yanawafikia Watanzania wengi zaidi, na ili tu kuweza kutatua changamoto ya ajira kwa vijana na hivyo kuchochea kasi ya uanzishwaji wa viwanda. Taarifa ya Jerome Risasi kutoka makao makuu ya VETA hii hapa inasomwa kwako na Hussein Mihayo.
Baada ya kuanza kwa janga la korona hapa nchini, baadhi ya kampuni zimepunguza wafanyakazi ili kukabiliana na gharama za uendeshaji na uzalishaji. Hivyo kundi kubwa la watu ambao walikuwa katika sekta rasmi kwa sasa wako mtaani wakihangaikia kupata ajira mpya, jambo ambalo ni gumu kwa sasa. Ili kukabiliana na hali hiyo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako anaiagiza bodi mpya ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi kuongeza wigo wa utoaji wa mafunzo stadi kwa vijana ili waweze kujiajiri.
Muendelee kuongeza vyuo katika wilaya na katika halmashauri mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaongeza nafasi za mafunzo ya ufundi stadi kwa kujenga vyuo vipya vya wilaya na vya mikoa.
Mkurugenzi mkuu wa VETA Dr. Pancras Bujulu amesema kwa sasa VETA imeongeza vyuo inavyomiliki kutoka 29 hadi 41 na hivyo kuongeza udahili.
Tuna ongezeko la udahili wa wanafunzi kutoka wanafunzi 169,118 2017 hadi wanafunzi 302,369 mwaka 2019.
Peter Maduki ni mwenyekiti wa bodi ya VETA kwa awamu ya pili. Je, ni upi mpango wake katika kukuza weledi wa wanavyuo?
Tutaendelea kufanya kazi na wizara kwa karibu, na hasa wewe Mheshimiwa Waziri na watendaji wako, ili kuhakikisha kwamba elimu na mafunzo ya ufundi stadi inatolewa, kwanza inapanuka, inatolewa kwa ubora na vile vile kwa ufanisi.
Asante sana kwa sababu umechagua kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds. Mwewe leo jicho lake limekuwa refu sana na amekwenda urefu wa juu sana. Kwa taarifa nilizozipata ameniambia bado anaendelea kushuka, lakini sasa nikushukuru kwa sababu umeendelea kuwa pamoja na mimi. Nikirejea tena tutakuwa Uchumi Zone, na mwewe akifika basi atatuambia nini ambacho amekiona siku ya leo.